أراد فقدر، وملك فقهر، وخلق فأمر، وعبد فأثاب وشكر، وعصي فعذب وغفر. جعل مصير الذين كفروا إلى سقر، والذين اتقوا ربهم إلى جنات ونهر، ليجزي الذين كفروا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. يا رب، رضاك خير إلي من الدنيا وما فيها، يا مالك النفس قاصيها ودانيها. فنظرة منك يا سؤلي ويا أملي خير إلي من الدنيا وما فيها. فليست للنفس آمال تحققها سوى رضاك، وذاك أقصى أمانيها. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى بشيرا ونذيرا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. يقول الله جل شأنه: يا بني لا تعبد الشيطان، يا بني لا تشرك بالله، إن الشرك لظلم عظيم. معاشر السادة، إخوة الإسلام والإيمان، baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni furaha na ni baraka na ni neema kwa kuweza kuipata siku kama hii ya leo. Lililokuwa wajibu kwangu mimi na wewe ni kuinua mikono na kumwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah ala hadhihi ni'ma, kwa sababu sio ujanja wetu, sio uwezo wetu, sio akili zetu, wala sio mapendeleo yetu, bali ni ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni irada ya Mola mimi na wewe kukutana hapa kwa siku kama hii ya leo. Ni wangapi ambao kutoka Ijumaa iliyopita mpaka leo hatuko nao? Ni wangapi ambao kwamba kutoka Ijumaa iliyopita mpaka leo bado nao ni wagonjwa? Mwenyezi Mungu awaafi. Ni wangapi ambao kwamba tulikuwa nao Ijumaa iliyopita, leo hii wako, lakini hawajaipata taufiki hii kuweza kuhudhuria mahala kama hapa? Mimi na wewe ambao tumepata taufiki tukaweza kuhudhuria, basi tumwambie Mwenyezi Mungu alhamdulillah kwa neema ya taufiki kama hii. Ahbabi fillah, tukiwa Twasoma nini ndani ya khutba aliyoweza kuizungumza Sayyiduna Jaafar ibn Abi Talib amama Malik al-Habash an-Najashi? Ikiwa tumefuatilia nukta tatu ambazo kwamba tumeweza kuzieleza majuma matatu yaliyopita, basi hii ya leo ndiyo nukta ambayo Sayyiduna Jaafar ibn Abi Talib amalizia katika kumweleza mfalme wa Habasha ambaye ni An-Najashi. Mfalme huyo alikuwa hajasilimu, lakini kwake yeye hakuna mwenye kudhulumiwa. Ndiyo wakagura masahaba wengi walokwenda kule na Habasha kwa sababu ya mambo fulani. Sayyiduna Jaafar ibn Abi Talib tuliona ni jinsi gani alivyomueleza Najashi kwamba wao katika zama walizokuwa kabla ya kuja Bwana Mtume Muhammadin alikuwa wanaishi katika gubiku ambalo kwamba ni la ujinga, wanaishi chini ya blanketi la ujinga ambalo kwamba liliwapelekea wao kufanya mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayapendi kwa mwanadamu kuyafanya, wala hapendi kwa Muislamu kuyafanya. Wao kwa kuwa wamefinikwa na janga kama lile, basi ikawa jambo mambo yale wao wayafanya. Tukaangalia, je, na sisi mambo kama yale twayafanya? Tukakuta kwamba mambo kama yale sisi twayafanya. Ikiwa wao walikuwa wakiabudu masanamu, naam, na sisi twayaabudu. Ikiwa leo mtu yutayari kwenda kupigiwa ramli na mganga na akamwamini kwamba mganga ni mkweli, ina maana tuabudu masanamu. Ikiwa wao walikuwa wakiabudu masanamu, walikuwa wakifanya mambo ya ukorofi, leo hii na sisi twafanya uchawi na twaamini kwamba ndani yake yako manufaa, kwa hivyo na sisi tumo ndani yake. Ikiwa wao kuua ilikuwa si kazi kwao, kuua ni sahali, na sisi leo kuua kwetu ni sahali, twaua. Ikiwa wao kula nyama ya maiti kwao ni sawa, kusengenyana ni sawa, na sisi leo ndio kazi yetu. Tukaona gubigubi lile bado na sisi tumo ndani yake. Sayyidina Jaafar akatueleza kwamba alipokuja huyu mtume, Mwenyezi Mungu alimtumiliza ni kati yetu sisi wenyewe, tukawa twamfahamu, twamjua. Yani lugha fupi kwa sasa twasema twamjua in and out. Hakuna mahala atakanyaga, twamjua yule ni mtoto wa fulani, babake ni fulani bin fulani, familia yake ni famili fulani, yani twawajua familia yake, twamuamini, twajua ukweli wake, twajua uaminifu wake. Huyo ndio Sayyidina Jaafar alikuwa amweleza Mtume. Sayyidina Jaafar akaja akamweleza An-Najashi kwamba huyu mtume ambaye sisi tunamfuata, mtume huyu alikuja na mambo kadhaa. Alitukataza mambo ya uchafu, Alitukataza mambo ya haramu, alitukataza mambo kadhaa, kisha akatuamrisha tufanye kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Akayataja mambo takriban karibu 10 na akamuelezea na nguzo za Uislamu. Sayyidina Jafar alipomaliza kumwelezea kwamba Mtume Muhammad alituamrisha tusimamishe swala, alituamrisha tufunge, alituamrisha tutoe zaka, alituamrisha twende hija. Baada ya kumweleza nguzo za Uislamu, Sayyidina Jaafar bin Abi Talib akamgeukia akamwambia, ayuha almalik, sisi baada ya mtume huyu kutujilia na kutueleza haya, faamannahu, tukamwamini, ikawa sisi tumekubali kwamba sisi sasa tutawacha mambo ya uchafu, tutawacha mambo ya uuaji, tutawacha mambo ya ukorofi, tutawacha kila ambacho kwamba Mwenyezi Mungu hakipendi, bali tutafanya haya ambayo kwamba wewe umetuamrisha. Tutaunga kizazi, tuko tayari kuishi na familia zetu kwa hali nzuri, tuko tayari kutoa mali yetu fi sabilillah, tuko tayari kuswali, tuko tayari kuenda na hija. Wattaba'nahu, na tukamfuata kwa kila jambo alifanyalo, sisi tupo nyuma yake. Ndipo utakuta masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, kila mtume alifanyalo wao wako nyuma yake. Wakiona jambo mtume amelifanya hawakulielewa, pale pale humuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa ikiwa wao huuliza mtume, sisi leo mtume hayuko, tuulize nani? Ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatuachia kwamba ikiwa hatuna wa kuuliza, hayuko mtume, turudini kwenye Qur'ani. Huenda ikawa Qur'ani hatuijui, turudini kwenye hadithi. Ikiwa hadithi hatuzipati, alulamau warathatul anbiya, mawarithi wa mitume walobakia ni kina nani? Ni wale wanavyuoni walioko katika zama zile. Hao sasa ndio watatufundisha. Kwa hivyo Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib amwambia Najashi, sisi tulipomwamini tukamfuata kwa yale atuambiayo, faada alaina qaumana, hawa jamaa zetu sasa walipoona kwamba sisi tumemwamini huyu bwana, tumemkubali, tunamfuata, tunatekeleza kila alilotuamrisha, faada alaina, wakatupiga vita hawa. Hivi hili unaloliona leo kwamba sisi tumetoka Maka tukaja Habasha, tumekuja hapa Ethiopia, hawa kutumwa watoke kule waje hapa, sisi adhabu zimetuzidi, tumeadhibiwa. Msome Bilal ibn Rabah jinsi alivyokuwa akiadhibiwa. Kwa sababu gani? Kwa kuwa tu yeye ametamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa sababu hiyo akawa aadhibiwa, jua kali liko katikati, yeye aburutwa katika changarawe, na huku akipigwa na viboko, na huku amepandishwa mawe juu ya kifua chake, akiambiwa ukfur Muhammad, mkufuru Muhammad na Mola wake. Lakini Bilal ibn Rabah awambia nini? Ahadun ahadun ahad. Kila akichapa kiboko yeye neno lake ni ahad. Fa amanna, tukamwamini huyu bwana, wattabanahu. Hakuona kwamba mimi naadhibiwa, wacha nirudi nyuma, la, mimi nitazuia hapa kwa hapa. Wasome masahaba wangapi? Msome dadake Sayyiduna Umar ibn Khattab ambaye kwamba alikuja akarashwa kofi ndani ya nyumba yake, yeye na mumewe, pigwa kofi la kisawasawa ili tu amkufuru Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na asisome Qur'an, lakini amesimama kidete, yu tayari kuumia, lakini amwambia Sayyidina Umar, wewe huwezi shika hii Qur'ani mpaka wewe uko tahara, na mimi nitaisoma. Na hii ndio ilimpelekea Sayyidina Umar ibn al-Khattab, moja katika sababu za kusilimu ni hili la dadake. Wasome kina Yasir na jamaa zake namna walivyoadhibiwa. Kila mmoja aliadhibiwa kwa adhabu tofauti tofauti, lakini hawakurudi nyuma. Waliadhibiwa namna ambavyo wale Makureishi wataka kuwaadhibu, lakini hawakurudi nyuma. Wasema fa amanna, tumemwamini. Baada ya kutuona tumemwamini tukamfuata, watupiga vita. Kuna wenzetu wameadhibiwa, kuna wenzetu hapa hapa unaowaona hawa wamepata adhabu kalikali, wengine hazielezeki. Amwambia Najashi, tulipoona adhabu hizi zimekithiri, tukakimbilia kwako. Angalia namna anavyoielekeza dawa. Sayyidina Jafar amwambia, tukakimbilia kwako ili tuwe karibu na wewe, twataraji hakuna mtu ambaye atadhulumiwa, twataraji kuwa jirani mwema. Akahesabu mambo kadha wa kadha. Sayyidina Jaafar bin Abi Talib amwelezea Najashi. Baada ya kumaliza kuyaeleza, Najashi moyo wake kidogo ukaingia ulaini, kana kwamba sasa amechoka na maelezo ya hivi hivi, amechoka na maelezo ya mazungumzo tu. Akamuuliza, je, una chochote katika yale ambayo kwamba huyu mtume wenu amekuja nayo? Yaani kana kwamba haya ulionielezea ni sawa, nimeyaelewa na yameingia katika nafsi yangu kisawasawa. Sasa nataka ushahidi kamili. Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib kidogo akanyamaza kwa muda kidogo, yani kana kwamba ajiuliza, huyu Najashi nitamsomea wapi ili aelewe zaidi kiuharaka? Nitamsomea wapi ili nitakapoanza kumsomea tayari atakuwa ametosheka kwa maneno yangu, akatosheka kwa ushahidi niliyompa. Kwa muda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotaka moyo wa mtu kuuongoza huwa ni haraka sana. Mwenyezi Mungu akampa ilham Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib kwamba asome surati Maryam. Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib akaanza kuisoma surati Maryam kuanzia mwanzo, akaisoma takriban aya karibu 20 na Sura ambayo yamueleza Nana Maryam, yamueleza Nabii Isa, yamueleza Zakaria, yawaeleza na baadhi ya mitume wengineo. Alipozisoma aya kama zile, baada ya kufikia aya 20, 22, Najashi akamwambia yakfi, tosha hapa sasa, yatosha, na nimeshaelewa na nimeamini na nishakubali kwamba haya yote uliyozungumza hayapingani na maneno haya ulionisomea. Haya yote uliyoyaeleza hayana tofauti na uliyoyazungumza, na ina maana huyu mtume mnayemwamini nyinyi amekuja na mambo ya ukweli kabisa. Haya ulionisomea hakuna maneno ya kimashairi, haya ulionisomea hakuna maneno ya kiganga, haya ulionisomea hakuna maneno ya kibinadamu. Hata Waarabu hawawezi kuleta maneno katika siyaq ilivyokuja maneno haya ulionisomea. Mfalme An-Najashi pale pale akawageukia wale masafiri wawili waliotumwa na Makureshi, ambaye ni Amr ibn al-As na Abdullah ibn Abi Rabia. Walikuwa wako pale, Sayyidina Jaafar akieleza, wamekaa wameshindwa waongee nini. Baada ya kueleza, Najashi akawageukia akawaambia, ama nyinyi haya mlokuja nayo na hizi zawadi zenu bebeni, rudini mlikotoka. Hawa waliokuja kwangu hakuna hata mmoja nitakayemtoa kumpa mikononi mwenu mwende naye. Ni kitu ambacho kwamba Amr ibn al-As na Abdullah ibn Rabi'a, Abi Rabia, hawakutarajia kabisa katika maisha yao, hawakutarajia katika muda ule waliosimama pale watakuja kupata jawabu kama hili. Walitarajia kwamba baada ya kuelezwa na kumalizika, Najashi atawaambia wale, haya bwana, chukueni jamaa zenu, nendeni zenu, mimi niachieni zawadi. Leo hii upawe zawadi za dhahabu, mtu aje tu na kijikapu kidogo tu saizi, aje mpaka nyumbani kwako akusimamishie, akwambie bwana, shika dhahabu hizi, alafu ziache zirudi hivi hivi tu. Mtu aje na V8 akusimamishie mlangoni, kisha uiache irudi. Lakini Najashi aliziacha dhahabu, aliziacha mali za thamani zilizotoka kwa kina Abi Sufyan na zilizotoka kwa akina Abi Lahab, zilizotoka kule Maka, akawaambia sasa nyinyi rudini, hawa hakuna hata mmoja anayeondoka hapa. Najashi ikawa ni sababu ya yeye kusilimu kwa sababu ya kupata yale maelezo na mazungumzo yaliyopita kati yake yeye na Sayyidina Jaafar bin Abi Talib. Ikhwa al-Amajid, maneno haya tulioweza kuyaeleza, nukta hizi nne, twasoma nini ndani yake? Nukta hizi nne, kwanza kabisa twapata kusoma kwamba Muislamu ni mtu ambaye ni jasiri, ni jasiri wa kisawasawa, hafai kuogopa popote alipo, hafai kuogopa kuongea ukweli, hatakiwi kuogopa hata kama yuko mbele ya rais, maadamu ni ukweli, yeye anapaswa kuongea. Na ndivyo utakuta Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib alipotangulizwa Mbele ya Najashi hakuogopa kuongea ukweli, aliongea ukweli anaoweza kuongea. Kitu cha pili, tupata funzo kwamba ni hata kama tunapokuwa ni mjumuiko wa watu wangapi, Uislamu watufunza kwamba ndani ya mjumuiko kama ule mtu mmoja apatikane ndiye atakayezungumza kwa niaba ya watu wote. Hatuwezi kwenda tu pale sote tuongea, la, bali yatakiwa tujue kwamba sisi tuko watu 10, katika sisi watu 10 nani atakayeongea? Lazima tuchague mtu ambaye ni mfasaha, mtu ambaye ni mjasiri wa kuongea, ndio tumtangulize mbele. Kwani walishindwa kutanguliza watu wangapi? Sayyidina Uthman alikuwepo ndani, lakini kwa nini hakutangulia yeye? Je, ni muoga? La, si muoga, lakini kuna ujasiri zaidi. Walipokaa chini wakaona kwamba Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib ndiye anayestahiki kutangulia mbele. Kitu gani tusoma chengine ndani ya mazungumzo kama haya ambayo kwamba tumeyasoma katika nukta hizi nne, twapata kwamba jinsi gani Muislamu anatakiwa kuishi katika ulimwengu kama huu. Natakiwa kuishi kwa kufanya yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha na kufanya yale mambo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha. Uishi katika kuacha mambo ambayo kwamba Mola ametukataza na kuyawacha yale mambo ambayo kwamba Mtume ametukataza. Huyo ndio Muislamu. Muislamu ndani ya maudhui kama haya twajifunza kwamba Muislamu wakati wowote, mahala popote anapoingia, atakiwa kufanya dawa. Popote wapo mtaani, popote wapo kazini, popote wapo nyumbani, popote unapoingia wewe kama Muislamu, ni jukumu lako kuweza kufanya dawa katika ardhi ya Mwenyezi Mungu kama hili. Jinsi gani utafanya dawa? Ndiyo kama huu uslub ambao kwamba Sayyiduna Jaafar ibn Abi Talib aliueleza, aliweza kutumia mbele ya Najashi kuweza kumuelezea kwamba katika ukafiri, katika janga la ujinga kama hili, kuna mambo kadhaa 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 watu wayafanya, na sisi twajua kuna hili na hili na hili. Kwa hivyo utumie uslub aliyoutumia Sayyiduna Jaafar ibn Abi Talib, na usikose kuweko na kitu katika Qur'ani ili uweze kumkinaisha yule ambaye kwamba wamfanyia da'wa kama ile. Ikhwa al-amajid, ni mengi na mengi. Tukimalizia jambo la mwisho ambalo yataka tuwe nalo na tunalolisoma ndani ya maneno kama haya ni thabatul iman, ambayo kwamba wale masahaba na wote waliokuwa pale walioweza kuwa nayo. Laiti ingelikuwa hawana uvumilivu, laiti ingelikuwa hakuna thabati, basi wote wangelirudi katika dini ambayo kwamba siyo ya sawa. Ikhwa al-amajid, haya ndiyo maneno au ndiyo mambo ambayo kwamba Sayyiduna Jaafar ibn Abi Talib aliweza kumweleza An-Najashi, na baada ya hapo akawa hakukubali kuwatoa Waislamu na kuwarudisha Maka, bali aliwazuia, aliwapa hifadhi ya kisawasawa. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuweze kuwa na uslubi kama huu. Mwenyezi Mungu atuwafikie popote tunapokuwa, akhlaki zetu ndio zitangulie kabla ya mazungumzo yetu. Mwenyezi Mungu ajalie haya yametoka katika moyo mdogo na mdhaifu wenye madhambi. Mwenyezi Mungu ameyaingiza katika nyoyo zilizokuwa kawi ambazo kwamba ni safi, hazina madhambi. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat ajma'in fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.